اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bi tahiyyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena kwenye vipindi vyetu hivi vya muendelezo ambao tunakumbushana mambo mbalimbali kunako dini yetu. Watukufu wa Islam, tunakumbushana mambo mbalimbali kunako dini yetu na kunako jamii yetu, yani mambo ya kijamii, mambo ya kidini, kwa sababu dini yenyewe imekusanya kuanzia jamii na mpaka mazingira unayoyaishi wewe binafsi, yani kuanzia upande wa dini yenyewe, maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuishi, na hata yale maisha nje na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia yanahusika na mazingira ya dini. Nadhani tutakuwa mmenielewa vizuri, yani kwamba mazungumzo yetu tunaelekezana yale mazingira ya kikawaida na mazingira ya amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio utakuwa umenielewa uzuri kabisa. Alhamdulillah, hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao wengi waliutamani kufika, lakini wameshatangulia mbele ya haki, hawakufika katika mwezi huu. Hii ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nuru. Hii ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu dhidi ya sisi waja wake kutufikisha katika mwezi adhimu kama huu, mwezi ambao laiti maiti atambua arudi duniani, aje atafute ibada moja ya kufanya, basi ataomba aje kufunga saumu japo siku moja. Subhanallah. Yani kwamba saumu ni jambo kubwa kuliko unavyolijua wewe katika maisha yako. Ndugu yangu mtazamaji, huu ni mwezi wa Qur'an na huu ni mwezi wa kutakasa madhambi yako, ni mwezi wa kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watukufu, sisi tuna mayatima. Kama mshai kupitia klipu mbalimbali huko nyuma, kuna wajane tunawatembelea, kuna mayatima tunawatembelea. Wallahi alazim, kuna mayatima wengine mkienda ile futuru yao ni shida. Futuru yao ni shida. Wallahi alazim, ndugu yangu mtazamaji, una futari zaidi ya 5, 6, 7 na zingine unamwaga. Kuna watu shekhe wanafuturu maji. Yaani mtu anafunga lakini hajui jioni anafuturu kitu gani. Subhanallah. Lakini bado mtu yuko na saumu yake, anakunywa tu maji, ukipata tende moja shughuli imeisha. Tuangalie kwa jicho la huruma hawa watu, ndugu zangu wapenzi watukufu. Allah na sisi ataenda kutuangalia kwa huruma siku ya Kiyama. Yule mwenye nacho, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 100,000, mwenye mchele, wewe hata kama una mchele tu tuletee, sisi tutaupeleka, wallahi alazim. Na tukiupeleka atupeleke kimya kimya, tutawakabidhi na mtaona kwamba je, ule mchele tumekabidhisha. Kama watu waliochangia kwa Bwana Juma, yule bwana mwenye watoto 6, anaishi nao chumba kimoja, tukaenda tukatengeneza vyumba viwili, walillahi alhamdu. Mmeona wenyewe kwa macho yenu. Na nawaombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu anasema da'u mardhakum bisadaqa, jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka utakaitoa mwezi wa Ramadhani, yani katika mwezi wa kawaida, kama vile umefanya faradhi. Subhanallah, ule uzito wake. Kutokana na hilo basi, huu ndio mwezi wa kuchuma. Tujitahidi kupeleka sadaka zetu, tujitahidi kuwapa wale wasiojiweza. Kuna watu hawana daku, kuna watu hawana futuru, kuna watu wanafunga hawajui funga yao inakwenda kwenda vipi. Kuna mayatima ambao Hawajui wanafunga Ramadhani na hawajui siku ya Idi watafurahika vipi. Sio chakula, na kusudia ni wale watoto wa miaka 10, 11, 12, maskini ya Mungu ni mayatima, wanafunga ile nguo ya sikukuu, hawajui kwamba watapata nguo ya sikukuu au itakuweje. Sasa hawa ni watu wa kuangalia kwa jicho la huruma. Ndugu yangu mtazamaji, wewe una maradhi, unauguliwa, una matatizo, una mabalaa mbalimbali, hapa ndipo pa kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Una 100 basi igawe kati, au toa shilingi 10. Una 10,000 basi toa 500. Mungu kwake hakipotei kitu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Fanya jambo lolote lile, hata kama likiwa uzito wake kama sisimizi, dharra, basi wanasema baadhi ya ulama walikuwa wanachambua uzito wa dharra ni ile punje ndogo kabisa, lakini yara utakwenda kuiona mbele ya Allah kama ni ya kheri na kama ni ya shari pia yara utakwenda kuiona. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, Ramadhani ndio hii, tunasema wale wenye nacho basi wampigie Maalim Shabani, tutapeleka kile mtakachokituma kwa wale wahusika. Ndugu yangu mtazamaji, sina la ziada, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما